Narudi kwako studio.
Na mwito umetolewa kwa wananchi kuwa waangalifu zaidi kwa vyakula wanavyotumia kila siku ili kuepuka madhara yanayosababishwa na utumizi wa vyakula vilivyoharibika. Wakizungumza siku ya Jumatano kwenye mkutano wa makatibu wakuu na maafisa watendaji wakuu jijini Nairobi, washikadau mbalimbali wamesisitiza haja ya serikali kuweka kipaumbele bajeti ili kuendeleza uzalishaji wa vyakula vyenye rutuba ili kufikia usalama wa chakula si tu nchini bali pia kimataifa. Wakati huo huo, pia wanapendekeza kuongezwa kwa usalama wa chakula katika programu ya mtaala katika taasisi za elimu.
Country, we are looking at increasing our exports. Therefore, when we are looking at increasing our exports, how are we able to increase our current exports and grow that? We can only do that when you have harmonized food standards, and that is what the Codex Alimentarius and our participation in harmonization of these standards as a country, that is where it comes in, and that is what will facilitate the increase in the current food standard, in the current numbers in exports of food standards to other countries.
If it is not food, if it is not safe, it's not food. And there will be no food security without food safety. These are very fundamental matters, and it requires a whole government and a whole societal approach. So if you realize, we congregated here as the Ministry of Health.
If we could also think of having an infusion of the food safety issues, now that we say that it's my responsibility, it is your responsibility. If it can be started from our young people, if it can get away into our curriculum, then I'm very sure that by the time everybody leaves colleges, they will have it in their heart and in their head.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imewahakikishia wakazi hasa maskota kwamba